Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in fil ardi wala fis samaa. Walhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala alladhi ja'ana bikitabika ash-shamsi wa duhaha wa bisunnati al-qamar idha talaha. Wa man tamassaka bihima ya'ishu fi an-nuri an-nahari idha jallaha. ومن أعرض عنهما يضل في الليل إذا يغشاها. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها أعزة المسلمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo ningependa nitoe hadithi moja ambayo ni maarufu sana. Napozungumzia maarufu kwa watu wale ambao wamesoma madrasa zamani, hii hadithi ni maarufu sana. Hadithi hii ndiyo hadithi nzima iliyobeba Uislamu. Napozungumzia Uislamu umeelekezwa katika hadithi hii. Hadithi hii inasema bunya al-Islam ala khamsin. Uislamu huu, Uislamu ambao tunaishi nao umejengeka katika mambo matano. Katika mambo matano hayo aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza kabisa ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika wala msaidizi wake katika kazi za kiungu wake, na ni kuamini kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, kama ni Muislamu wa kweli ukamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wake, basi wewe utakuwa miongoni mwa Waislamu. Pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikaendelea kusema iqamu sala. Katika mambo matano, la pili kabisa iqamu sala, kusimamisha swala. Kusimamisha swala, tunasimamisha swala vipi? Maana yake kusimamisha swala ni kuswali swala tano: salatul maghrib, salatul isha, wa salatul subhi, wa salatul dhuhri, wa salatul asr. Muislamu wa kweli yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia anatakiwa asimamishe swala tano. Hizi swala nilizozitaja tano. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Ukiona Muislamu anajiita Muislamu alafu kwenye swala hayupo, basi huyu ujue Uislamu wake una mashaka, kwa sababu Uislamu umejengeka kama nilivyosema mwanzo, umejengeka katika sehemu kuu tano. Cha kwanza kuamini Mwenyezi Mungu mmoja na bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wake. Cha pili ni kusimamisha swala. Tunapozungumzia kusimamisha swala ni hizi swala tano. Kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatotizama sura zenu wala hatotizama wewe mweupe, sio handsome boy nani. Cha kwanza kabisa atatizama swala. Hivyo basi mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kama tutakuwa hatuswali, tunategemea nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunatarajia yapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hatuswali? Pia kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia as-salatu imadu din, swala peke yake ni kusimamisha dini, ni kuifanya ni dini. Swala peke yake ni dini, ni nguzo ya dini. Sasa ndugu yangu Muislamu, kama mimi na wewe tutakuwa hatuswali, tutarajie nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pia kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka salata wahida kutiba ismuhu ala babi nari, mwenye kuacha swala hii moja tu, basi ajue ya kwamba jina lake limeandikwa katika mlango wa moto. Mwenye kuacha swala moja ajue ya kwamba jina lake linaandikwa katika mlango wa moto. Hivi tujiulize swali, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, majina yetu yatakuwa mangapi katika mlango wa moto? Alafu sisi tukifa tunatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Ndugu zangu Waislamu, swala ni kitu kimoja muhimu sana katika Uislamu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, itaonja kifo. Kila nafsi, ndugu zangu Waislamu, itaonja kifo. Hivi sisi hatuswali tunatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kila kitu hapa kitakwisha, kila nafsi itakufa, na sisi tukifa tunaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo? Kama tulikuwa hatuswali, tubadilike ndugu zangu Waislamu, tufanye ibada ya swala. Haya makosa tunayoyafanya haya tutaja kuyajutia baadaye, siku ya pale ambayo roho yetu inatoka. Kwa nini tuliacha kuswali? Kwa nini tulishindwa kufanya kheri? Huu sio utaratibu na mafundisho ya Uislamu. Ikiwa Muislamu wa kweli unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaamini siku ya mwisho ipo, basi swali swala tano, fanya kheri zote ambazo Uislamu umetuelekeza tufanye. Hapo utakuwa Muislamu wa kweli. Pia kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosaji, lakini mkosaji bora zaidi yule ambaye atajirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua hapa nimekosea, akarudi haraka sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio atakuwa mtu bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hichi kipengele cha swala tusikipuuze. Waislamu wengi sisi tunapuuza swala. Uislamu unapatikana katika sehemu hizi. Kama nilivyosema mwanzo, Uislamu unapatikana katika sehemu kuu tano. Kipengele ambacho kinapatikana Uislamu, nguzo katika Uislamu ni swala. Tusiache kuswali ndugu zangu Waislamu, tusiache kuswali swala tano ili tuwe salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema katika hii hadithi, wa ita'u zaka, na kutoa zaka kwa wale wenye uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kuwa na uwezo wa mali yao ambao wataweza kutoa zaka, basi watoe zaka. Wale wenye uwezo wa kutoa zaka watoe zaka. Kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, mani'u zakati yawm al-qiyamati fi nari, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku uwezo wa kutoa zaka, pia yeye akawa anapinga kutoa zaka, basi ajue yeye atakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kakuruzuku wewe na kakupa utaratibu kwamba ukishakuwa na mali, mali hii iko hivi na hivi, alafu unatakiwa uitolee zaka, hauitolei zaka, basi wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwakumbushe wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku uwezo wa kutoa zaka, watoe zaka. Kama walikuwa hawatoi, basi watoe zaka ili waepukane kuingia motoni siku hiyo ya Kiyama. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatujalia kipato au uwezo wa kutoa zaka, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi riziki kubwa ambayo tutaweza kutoa zaka. Maanake lengo la zaka ni kumuinua mtu kiuchumi Muislamu, naye awe na maisha ya angalau ya afadhali. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatujalia kipato kikubwa, atujalie riziki na sisi tufikie kiwango cha kutoa zaka kwa ajili ya kuwasaidia wengine nao wainuke kiuchumi. Pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaendelea kusema, wa hijjul baitillahi man istata'a ilayhi sabila, pia kwenda hija kwa mwenye uwezo. Ndugu zangu Waislamu, hapa hija ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mwenye uwezo. Sisi ambao tunakaa mbali na kule, takriban sasa hivi karibu milioni 13, 14 hadi 15. Kwa kweli sisi uwezo wa kwenda hija tukitazama kwa mazingira haya tuliokuwa nayo hatuna. Kinachotakiwa sisi kwa Mwenyezi Mungu tutie nia kwamba tuna nia ya kwenda hija ili Mwenyezi Mungu atulipe kwa hilo. Pia tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tupate uwezo wa kwenda hija kama wanavyoenda wengine. Hizo ndio dua nzuri zaidi za kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ambacho unakuwa uwezo nacho wa kukifanya huna, basi atakiwa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie ili upate na wewe kutekeleza ibada ya hija. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akamalizia kupitia hadithi iliyosema katika hadithi hii Uislamu umejengeka katika sehemu kuu tano. Anasema wasomu wa Ramadhani, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani kama tulikuwa nao sasa hivi ni shahru rahma, unaitwa mwezi wa rehma, shahrul baraka, ni mwezi wa baraka. Alafu pia ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani imeshushwa Qur'an kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndani yake imeshushwa Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, hivyo basi katika mwezi huu wa Ramadhani tuzidishe sana kusoma Qur'ani, tuzidishe sana kwa sababu Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo basi tukizidisha sana kusoma Qur'an ndani ya mwezi huu, basi tujue na tutarajie mazuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ya Kiyama. Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, anasema iqra'u al-Qur'ana fa innahu shafi'an li ashabi, isomeni Qur'ani kwa wingi kwa sababu Qur'ani itakuja kukutetea siku hiyo ya Kiyama, kwamba ya Allah, huyu mja wako alikuwa akinisoma sana mimi kupitia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa kukithirisha zaidi kusoma Qur'ani kwa wingi zaidi, ili tujiongezee akaunti zetu za thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani sio mwezi wa kucheza drafti, sio mwezi wa kucheza karata, sio mwezi wa kufanya mambo mengi ya kiutani utani. Mwezi huu wa kujibidisha na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea mwezi wa Ramadhani si kwa bahati mbaya, ameuleta kwa makusudi maalum, makusudi maalum ambayo ameleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi katika mwezi wa Ramadhani ili tufikie daraja ya ucha Mungu. Tunafanya mengi katika miezi ya kawaida, tunakosea sana, tunakosea mengi sana, tunakosea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kuletea Mwenyezi Mungu mwezi huu ili tujibidishe zaidi katika ibada, tujibidishe zaidi katika ibada, ili hata mwezi unapokuja kuondoka tushikamane na ibada, tusiwe mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ndugu zangu Waislamu, kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwezi huu amesema, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna, inapotujia Ramadhani kama hivi tuliokuwa nayo, basi milango ya pepo Mwenyezi Mungu anaifungua. Milango ya pepo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungua inapoingia Ramadhani. Wa ghuliqat abwabu nari, na milango ya motoni inaenda kufungwa. Milango ya motoni inafungwa ndugu zangu Waislamu. Kama milango ya motoni inafungwa, basi tujitahidi sana kuzidisha ibada, kufanya khairi nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tufuturishane sana, tufanye khairati sana, tuwatembelee wagonjwa sana, tuzuru makaburi sana, tujikumbushe kwamba safari ya akhera ipo. Tufanye khairi nyingi sana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndugu zangu Waislamu, kwa sababu milango ya moto imefungwa. Hapa hapa sasa kwenye bahati mbaya ambayo ipo kwetu sisi Waislamu, utakuta mwezi wa Ramadhani huu mtu hafungi, na ni Muislamu, anaitwa Juma, anaitwa Shabani, anaitwa Ali, hafungi, Muislamu kabisa. Sasa huyu anataraji nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anataraji nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tujiulize. Tunatarajia mabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa ufungi na wewe ni Muislamu katika mwezi huu wa Ramadhani, ikiwa tu mashaitani yamefungwa, kama hadithi inavyoendelea kusema hapa, wasufidat shayatin, mwezi huu mashaitani yamefungwa. Sasa wewe kwa nini ufungi? Shaitani gani ambaye anakushawishi wewe usifunge? Basi kama wewe ufungi, ni dalili tosha kwamba wewe ni shaitani moja kwa moja. Kama wewe Muislamu kabisa, unaitwa Ali, unaitwa Juma, unaitwa Shabani, unaitwa Hussein, hufungi, basi ni shaitani, kwa sababu mashaitani Mwenyezi Mungu kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafunga. Sasa wewe katika mwezi huu hufungi, unatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au sisi tukuoneje wewe? Tutakuona kama ndiye shaitani ambaye unayumba yumba tu katika mitaa, kwa sababu mashaitani wameshafungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuingia mwezi huu wa Ramadhani. Pia Pia ndugu zangu Waislamu, niwakumbushe kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yazalu nasu bikhairi, watu hawatoacha kushikamana katika kufanya kheri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Watu hawatoacha kushikamana katika kufanya kheri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ma ajjalu alfitr, pindi pale atakapo fanya haraka sana kufuturu. Katika kheri mojawapo ya kufanya, linapozama jua, Muislamu yatakiwa haraka sana uwahi kufuturu. Pindi pale itakapothibitika jua sasa limezama, usichelewe kufuturu. Ndugu yangu Muislamu, itakapothibitika jua sasa limezama, tarajia sasa, hasa hapa jua limezama, wewe futuru haraka sana. Adhana ya magharibi ili kwa ajili ya kutukumbusha sisi swala, sio adhana ya kufuturu. Lakini mazoea yalikuwepo kwamba adhana inatukumbusha sisi kula au kufuturu. Hapana, itakapothibitika sasa jua rasmi limezama, basi sisi ndio tufanye haraka sana kufuturu, ndio kheri. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la yazalu nasu bikhairin, hawatuacha watu kufanya kheri, ma ajjalu alfitr, pindi pale watakapofanya haraka sana kufuturu, pale itakapothibitika jua limezama. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Ramadhani, mashaitani yamefungwa, milango ya moto imefungwa. Umeona bwana? Hivyo basi tuzidishe sana kufanya khairati nyingi sana katika mwezi huu wa Ramadhani kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia mwezi huu wa Ramadhani kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi yake, anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, cheleweni kula daku au kuleni daku. Katika kula daku kuna baraka yake. Ndugu zangu Waislamu, tuchelewe kula daku kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapokaribia swala pale tunakula daku safi kabisa, kwa sababu daku ndio yenye baraka. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema mwanzo, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata yale yote au kufuata utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwetu kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.